Taarifa kutoka wilayani Misungwi mkoani Mwanza. Mimi naitwa Idi Mumba na hii ni Global TV. Kamati ya ulinzi na usalama wilayani Misungwi ikiongozwa na mkuu wa wilaya hiyo Paul Chacha inayoshikilia wazazi wawili kwa kosa la kutorosha wanafunzi wa kike kwa lengo la kutaka kuwaozesha. Hali hiyo imeshtukiwa na viongozi hao baada ya kubainika wanafunzi 105 wa kidato cha pili hawakufanya mitihani yao ya taifa mwaka huu wilayani humo.
Sasa hivi tunapoelekea kwenye mitihani ya kidato cha nne katika wilaya yako ya Misungwi, hali ikoje?
Baraza la mitihani limeshaleta namba za watoto wote na sasa hivi ni katika kuwaweka katika arrangement nzuri za kukaa katika vyumba vyao vya mtihani na kila mmoja aweze kuzoea yale mazingira. Sasa katika kufanya hayo ndo yanagundulika kwamba kuna wengine hawapo. Sasa kama huyu iligundulika hayupo, katika kumsaka, kwa hiyo ilibidi kuuliza wazazi na wakasema hawaelewi yupo wapi. Lakini ilibidi tumshikilie mzazi mama ambaye anaishi naye mpaka walipokuwa amesema mtoto yupo Biharamulo. Kwa tukafanya juhudi za kumtafuta, kumleta, ambaye kama mmemwona huyu hapa. Na bahati nzuri na yeye anajua anafanya mtihani Jumatatu na yupo tayari kufanya mtihani siku ya Jumatatu. Lakini mtihani uliopita wa form 2 ambao baada ya kufanya tathmini tuligundua watoto 105 wilaya nzima hii ya Misungwi hawajafanya mtihani. Sasa nitumie nafasi hii kwa hawa wanaoenda kufanya mtihani siku ya Jumatatu kidato cha 4, niwaombe na niwatake wazazi, kama anajua mtoto wake alishajiandaa na mtihani na alishafanya usajili, basi wawaachie watoto hao waende wafanye mitihani, kwa sababu namba zote za watoto zimeisha wasili na zipo katika kila shule ambapo mtoto alikuwa anasoma. Lakini wapo watoto wengi unakuta amepewa mimba, ametoroshwa, ameolewa na vitu vingine vingi. Tunapambana nao na naamini watashindwa kwa sababu hawezi kuishinda serikali. Lakini acha zoezi la mtihani wa form 4 liishe. Baada ya hapo tutafanya msako mkali wilaya nzima. Kila familia, kila mwenye mtoto ambaye hakufanya mtihani, aidha kuanzia sasa akaeleze polisi kwa nini huyo mtoto hakufanya mtihani, lakini tutawakamata wote wenye kufikishwa mahakamani. Baada ya upelelezi wa kina wa kipolisi tutawafikisha mahakamani.
Sekeseke likaibuka kwa wazazi hao, nani aliyehusika kumtorosha binti yao Anastasia Matias wa kidato cha 4 kwenda Biharamulo mkoani Kagera kwa lengo la kutaka kuolewa.
Niwahakikishie mkuu wa wilaya pamoja na ujumbe wako kwamba mimi ni mdau wa elimu. Natamka hivi, kama mke wangu nikimsikia amehusika, basi hatua kali mno nitamchukulia mimi mwenyewe. Watoto waruhusu wasome, taifa la kesho hilo. Tutakuwa watumwa wa watu ambao wamesomesha watoto wao. Tuwaruhusu watoto wetu wasome kwa faida zetu sisi wazazi wenzangu. Namtakia tu mafanikio mema mtoto wangu, kama uwezekano upo atulie, afanye vizuri, labda Mungu anaweza kutusaidia.
Mimi ananitoroka sasa, sijui sasa anafanya kazi, mimi sijui. Mimi ananitoroka, anaanza kuhangaika tu. Akashana kushikwa na kuja paka hapa chuoni. Sijui sasa mtoto anaenda wapi. Sasa akatoka Biharamulo, akaishia tu mumo, sijui wapi akaishia wapi. Kwa siku mbili tatu akarudi tena hata Biharamulo, pia tena Biharamulo akatumia pia tena Biharamulo. Kumwombea sasa akafanya mtihani, afanye vizuri tu.
Naitwa Anastasia Matias Msingi, natokea shule ya sekondari Sumbugu, ni mwanafunzi wa kidato cha nne. Ninatarajiwa kufanya mtihani Jumatatu. Nimejiandaa vizuri katika mtihani yangu, natumaini nitafanya vizuri. Lakini kipindi cha nyuma nilikuwa nimepitiwa tu, nikatoroka nyumbani nikaenda kwa dadangu. Nawapongeza kwa kunileta. Ninatarajia tu nifanye vizuri kwenye mitihani yangu ili niweze kuwasaidia wazazi wangu hata mimi pia.
Mkuu wa shule ya sekondari Sumbugu anaposoma Anastasia, Mwalimu Seko Awado, anaeleza binti huyo alivyotoroshwa shuleni hapo.
Huyu ni mwanafunzi wangu, alitoweka shuleni kwa ruhusa, aliomba ruhusa tarehe 15 kwenda nyumbani kuchukua mahitaji kidogo ya matumizi yake binafsi, kwa sababu pale wanaishi kambi ya kujiandaa kwa ajili ya mtihani wa mwisho wa form 4. Kwa hiyo baada ya hapo hakurejea. Tulifanya jitihada za kuwasiliana na wazazi na baadaye tulipata taarifa kwamba yuko Biharamulo. Na tuliripoti hili swala sasa kwa ofisi ya kata.
Baadaye ufuatiliaji unaendelea. Tunashukuru kwa jitihada zilizofanyika na serikali, hasa ofisi ya mkuu wa wilaya Misungwi, iliyofanikisha kijana kupatikana, na sasa tumempokea shuleni ajiandae kwa masomo na aweze kufanya mtihani Jumatatu.
Katibu tawala wilayani Misungwi Abdi Makange anasema watu wote waliohusika na utoroshaji wa wanafunzi na kuwaozesha watachukuliwa hatua kali za kisheria wilayani humo.
Serikali inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan imetenga fedha nyingi sana kuhakikisha kwamba hakuna mtoto ambaye anastahili kupata elimu akakaa nyumbani kwa namna yoyote ile asipate elimu. Elimu ni bure, hawana cha kulipa. Lakini pia kama elimu ni bure, wako baadhi ya walimu, baadhi ya wazazi wameendelea kuwaficha watoto, wameamua kuwapa majukumu mengine na wengine kuozesha. Wote ambao wameshiriki katika vitendo hivyo watachukuliwa hatua za kinidhamu. Hatuna sababu yoyote ya kumkatisha mwanafunzi yoyote kutokwenda shule kusoma kwa namna yoyote ile. Waacheni watoto wa kike, na nitoe wito tu, waacheni watoto wa kike wasome. Ukimwelimisha mtoto wa kike umeielimisha jamii. Ni wito wangu, labda maelekezo yangu niyatoe kwa maafisa elimu, kwa afisa elimu wa wilaya, nitoe maelekezo haya kwa walimu wote wa shule zote katika wilaya ya Misungwi na waratibu elimu kata na maafisa elimu kata, kwamba kuanzia sasa hivi, kuanzia leo, mtoto yoyote ambaye hajakuja shule wiki moja, tafadhali tunaomba taarifa hiyo ifike kwa mkurugenzi na nakala niletewe, ili tuwe sana jukumu la kumfuatilia mtoto mmoja baada ya mwingine, nani hajafika shuleni na kwa sababu gani. Hatuwezi kuruhusu hali hii. Tukiwa na taifa la wajinga, maana yake hatuwezi kuendelea, hatuwezi kupiga hatua. Daktari Samia Suluhu Hassan anayo ndoto ya kuhakikisha kwamba kila Mtanzania, kila mtoto anapata elimu ili kusukuma gurudumu hili mbele katika nchi yetu. Kwa hiyo hilo hatutokubali. Nataka tu niseme hayo, nitoe maelekezo hayo kwa watumishi wote katika sekta ya elimu.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.